Eh, yaani ukikunja hiyo kona hapo kuna mstimu. Kuna mstimu mbele yako, kuna banda hivi kama la mabati mabati, yani sambamba na kiukuta fulani kama chumba kimoja hivi. Ukikunja tu hapo.
Uko wapi? Ah. Niambie.
Shwari vipi?
Safi, uko poa?
Fresh. Sasa wewe hapa mgeni hapa nakuelekeza mara mbili mbili rafiki.
Amna, nilikuwa na kazi kazi, si unajua tena.
Eh, niambie vipi siku ile ilikuwaje manake?
Siku ile ilitaka inikute balaa, ila si unajua tena mambo yangu yale.
Hmm? Ndiyo.
Eh, ndo maana nimeuzima moto.
Muzima moto au sio? Sasa unajua eh? Unajua nini? Pale ila kushakuwa sio. Tutafute chaka lingine. Manake pale juzi tumekosa kosa. Sije siku nikatiwa mkononi kabisa. Si umenielewa?
Basi fresh, hamna shida.
Au sio?
Eh,
Poa. Sasa siku ile ndio mimi bachelor nimerudi nyumbani. Kwa mfano ningekuwa na mke sasa. Nimetoka nyumbani na suruali narudi na kitenge.
ingekuwa balaa.
Eh, ingekuwaje unafikiri?
Aya, asante.
Nikiangalia ndio chenyewe si nikaweka koti huko.
Ndo yenyewe. Aya, aya, poa.
Basi poa.
Oa malume. Malume baba.
Oa. Oa, niambie mwanangu.
Sana mwanangu vipi?
Ah, mwanangu fresh.
Kama kana umepumzika mwanangu umechoka choka.
Eh, mwanangu nimepumzika mwanangu, nimechoka.
Ah, kweli mwanangu. Oa malume, mimi nataka niingie zangu kati hapo juu mara moja.
Basi poa mwanangu, hamna shida mwanangu. Mimi ngoja tu kwanza hapa nipumzike bwana. Ah, mwanangu nimechoka na usingizi hatari.
Na noma mwanangu, naenda kumwona shemeji yako, sema nitachelewa chelewa kidogo.
Okay, sawa, hamna shida.
Poa mwanangu, haina noma.
Vipi?
Salama dada, kwema?
Kwema mzima?
Mzima vipi wewe?
Salama, niambie.
Safi tu.
Ndugu yako yupo huko?
Eh, nimemwacha nyumbani hapo kwa kupumzika mara moja, nimemwaga naenda hapo juu.
Haya sawa, ngoja nikaonane naye.
Ah, sawa, hamna shida.
Nisamehe. Mara ngapi nimeshakwambia wote na mke wangu? Lakini usikii. Hapana, mimi simchukui mke wako, simchukui mke wako. Unajua mke wangu jinsi gani ninavyompenda. Labda lakini leo nakuua.
Fanya kitu kibaya.
Leo nakuua.
Vipi, una shida gani? Mbona umestuka hivi?
Kwani umekuja saa ngapi?
Nimefika hapa muda kidogo. Nilikuwa nataka nikuamshe na shangaa mwenyewe umestuka. Na nimekuja hapa kukwambia na maongezi na wewe baadaye jioni saa moja moja hivi.
Dada, hatuwezi kuzungumza hapa.
Hapana.
Naomba saa 1 njoo nyumbani. Sasa hivi sio muda wa kuongea na wewe. Hivi mdogo wangu una shida gani?
Na kwani kuna shida gani?
Nakuuliza una shida gani? Juzi juzi tu tumetoka kulisolve jambo. Leo hii unaenda kulitafuta lingine jipya. Rasuli kaja hapa anashtaki kuhusu mke wake, amekukuta naye na amekuja moto, ana moto, unajua ana moto. Yaani nimefanya kumtuliza mimi hapa. Lakini huko yani angekufanyia kitu kibaya chochote. Unataka kunitafutia matatizo, si ndio? Unataka kunitafutia matatizo? Akili yako haifikiri hata kidogo. Mwanamke wako kaondoka kwa matatizo yako hayo hayo, leo hii unaenda kutafuta tatizo jipya, si ndio? Hivi kwa nini hutaki kunielewa lakini mdogo wangu? Kila siku tukwambie neno moja. Kwani umeshakuwa mtoto mdogo wewe? Umeshakuwa mtoto mdogo? Mke wako kaondoka kwa matatizo gani? Leo hii unaenda kwa mke wa Rasuli. Hujaona wanawake wengine mpaka uende ukatafute mke wa mtu?
Ya dada, kuna kitu ambacho wewe hukifahamu. Dangu, mimi shemeji mke wa Bwana Rasuli namheshimia sana kusema kweli. Na Bwana Rasuli pia namheshimia kama mpangaji wetu. Unajua dada, kuna kitu kimoja wewe hukifahamu. Ngoja kwanza nikueleweshe, mradi upate kuelewa. Unajua kuna siku ambayo nilikuwa kutoka safari zangu nilikuwa nataka nirudi zangu nyumbani, maana muda sana sijafika nyumbani. Nikasema ngoja kwanza niende nyumbani. Sasa njiani nikakutana naye shemeji ambaye ni mke wa Bwana Rasuli pale. Sasa tukasalimiana fresh pale, ila nikamwambia vipi shemeji, hivi mke wangu nyumbani karudi? Maana mimi toka muda sana pale sijafika. Akaniambia kwa bwana mke wako hakurudi bado. Bada mpaka sasa hivi hajarudi. Akasema ndio. Akaniambia ah, basi sawa, hamna shida. Ila kwenye maongezi pale, unajua kuna action fulani hivi, ndivyo alikuwa ananiletea pale, yani ananifanyia, ila mimi sikuelewa kusema kweli. Na mbona sielewi? Mara anatokea Bwana Rasuli. Anakuja pale aulizi, anakuja ugomvi ugomvi nini, anikunja, anipiga mitama. Sasa mimi hapa nilikuwa sijamuelewa. Nikamwambia Bwana Rasuli, mbona unakuja hapa unanipiga tu, sasa vipi, hutaki kuuliza? Sasa mshikaji neno alikuwa yuko panchi ya juu Bwana Rasuli. Sasa nikashindwa pia kumueleza. Akamchukua mke wake akaondoka naye. Unajua mke wake jinsi inavyoonyesha ananihitaji, yaani kwamba ananipenda ila anashindwa kuzungumza. Sasa mimi hapa namheshimia kama shemeji yangu Bwana Rasuli, kama mpaka wetu nyumbani pale. Sasa dada, hivi mimi nina makosa leo au nina makosa?
Sawa, kama wewe umekataa, mimi sitaki kusikia hilo tatizo. Yaani kama wao waache wapambane wenyewe na wewe pambana na maisha yako. Kama kuna mwanamke yoyote ambao unamjua wewe asiyokuwa mke wa mtu, wewe endelea naye. Lakini kuhusu masuala ya haki za watu mimi sitaki kusikia, na tena usinitafutie matatizo mdogo wangu. Si umenielewa? Matatizo sitaki. Acha kwanza yapite yale tuyasahau ya mke wako. Lakini mambo kama haya tena sitaki yajirudie. Si umenielewa?
Unajua dada, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nakuomba tumtafute Bwana Rasuli, sawa, pamoja na mke wake na wewe na mimi mwenyewe pia nikiwepo, tuzungumzie swala hili.
Sawa. Naomba iwe hivyo.
Basi sawa dada Mungu, kwanza niwahi basi nyumbani. Unajua sasa hivi ni usiku.
Bwana Makame.
Oh. Ah, vipi ndugu yangu?
Safi.
Mambo anasemaje?
Salama ndugu yangu, kwema?
Kwema kabisa, siku nyingi.
Heli ndugu yangu. Za siku ndugu yangu.
Safi.
Za miaka.
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Na muda mrefu ndugu yangu hatujaonana. Bwana, niambie ndugu yangu, miaka kama 10 imeshapita sasa hivi hatujaonana mimi na wewe. Vipi, upo kule kule au upo sehemu gani?
Mimi nipo kule kule.
Bwana. Vipi shemeji naye?
Ndugu yangu bwana, nina mitihani mikubwa sana. Na mitihani ujue tumeumbiwa si wanadamu. Tumeumbiwa si wanadamu bwana. Shemeji yako bwana hivyo hivyo anazingua. Anazingua sana tu. Lakini kwa vile wanaume sisi tumepewa nyoyo za kufanyaje? Za kuvumilia. Basi tutavumilia.
Ndio.
Hatutafanya nini sasa?
Shemeji ni ule yule ama mwingine ndugu yangu kwani?
Nibadilishe tena kwa usahau mimi nioe mke mwingine. Jamani, sitakuwa mtihani huu. Siwezi ndugu yangu, yule yule ni naye tu.
Katika ndoa ndugu yangu kuna changamoto nyingi sana. Unajua changamoto kubwa tunaonekana sisi wanaume ndio tunakuwa tunaonekana tuna changamoto ambayo tunakuwa tupo sawa. Wanawake wanatuona sisi wanaume hatupo sawa na sisi wanaume tunaona wanawake hawapo sawa. Kwa hiyo ndugu yangu mimi Makame nilikuwa nakushauri tuombe tu wanawake tuishi nao kiakili.
Unachokizungumza hicho ni kweli. Kiufupi tu mimi niseme kitu kimoja.
Ndio ndugu yangu.
Sisi tuvumilie kwa sababu ndio tushaumbwa wanaume. Haina jinsi. Ilikuwa enda wapi?
Mimi bwana nilikuwa naenda juu na kigenge changu nimejifungulia hapo. Sasa nafanya bidhaa zangu mwenyewe.
Vizuri ndugu yangu.
Bwana Makame, naona tutaonana.
Basi sawa. Poa bwana.
Tutaonana bwana Makame, nitakupigia.
Hamna neno.
Hamna shaka baba.
Poa poa.